Habari kwa ishara, naitwa Roda Nyamai. Watu 6 wamethibitishwa kufariki dunia huku wengine 11 wakilazwa katika eneo la Ruiru kufuatia kuzama kwa kisima cha maji eneo la Kihanguro. Watu hawa 17 walikuwa wageni kwenye harusi iliyokuwa imeandaliwa katika eneo hilo. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Raha ilibadilika kuwa karaha katika eneo hili la Kihanguro lililoko Ruiru. Wakazi hapa wakijawa na biwi la simanzi.
Tulifika huko, wanawake ndio wanaendaga mbele waibe, waende wapatiwe msichana. Wakati ule waliingia, tukasikia nyimbo, tuko nje ya gate. Tukasikia nyimbo, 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 tukasikia mara moja watu wakitoka wakiwa wanapiga kelele. Tukauliza ni nini? Wakatuambia watu wameshaanguka kwa shimo. Wakati ule tuliingia ndani, tukakuta kweli watu wameshaingia kwa shimo, shimo iko na maji na tena watu ni wengi walikuwa ndani.
Wengi wakisema kuwa tukio hili lilitendeka saa 5 leo asubuhi na waathiriwa walikuwa waalikwa katika harusi iliyokuwa imeandaliwa katika eneo hili.
Ilikuwa tusherehekee sherehe ya harusi, sasa imerudi imekuwa matanga, sasa ni huzuni kali.
Kikosi cha maafisa wa wazimamoto kutoka Kiambu walifika katika eneo hili na kuanza shughuli ya uokozi.
The survivors have been taken to different hospitals within Ruiru. Also, we are going to involve the physical planner and the planning team so that they can come and see the materials, the way the borehole was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not a procedural.
Kwa sasa polisi wamesema kuwa uchunguzi umeanza ili kubaini jinsi tukio hili lilivyotokea. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.
Gavana wa Garissa na